Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia moja kwa moja tu, ikiwa pia umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, moja kati ya vilabu bora kabisa barani Afrika, ukiweza kushuhudia kwa msimu uliopita wakiweza kung'ara kimataifa baada ya kuweza nyota wake kuonesha ubora mkubwa na kuweza kutakiwa vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Unazungumzia watu kama kina Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ambao wameweza kutimka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba Sport Club ikaanza kufanya maboresho ya kikosi hicho baada ya kuweza kusajili majembe mapya, majembe ambayo unaambiwa kwamba yana uwezo pia ni vijana wadogo. Wameweza kushuhudia akiweza kutua sehemu mbalimbali kutoka barani Afrika wakitua Wekundu wa Msimbazi. Sasa maboresho hayo ni kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA na makombe mengine ambayo Wekundu wa Msimbazi wataweza kushiriki. Utaweza kushuhudia vijana hao wakiweza kung'ara. Pia jana kulikuwa kuna mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya FAR Rabat pale nchini Morocco. Ilikuwa tu ni namna kuweza kutengeneza kikosi na kuweza kuangalia yale majembe yaliyoweza kusajiliwa bado yamo ama yameweza ama wamesajili vitu tofauti. Yani Young African wao unaambiwa kwamba wamesajili vikundi vya wazee. Sasa huku upande wa pili bado kauli haijatoka, unajua kwamba maneno ya watani huwa yanakuwa vipi. Sasa Wekundu wa Msimbazi kupitia CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza kuweza kumalizana na moja kati ya washambuliaji hatari kabisa kutoka nchini Ghana. Hapa nazungumzia Basiti Abdul Alidi. Huyu ni kijana mwenye miaka takriban kama 24 hivi. Unaambia kwamba Wekundu wa Msimbazi wameweza kupata saini yake. Sasa huyu tutizame rekodi zake ziko vipi, namna ambavyo nafasi yake na nini ambacho kimechomleta Wekundu wa Msimbazi na kwa nini wameweza kumsajili kijana huyu ndani ya kikosi hicho. Unaambiwa kuna uwezekano mkubwa wa Chris Mutshimba Mugalu kuweza kutimka kule kwenye klabu ya FAR Rabat. Kwa hiyo wanaona namna kuweza kufanya ni kuweza kusajili mchezaji mwingine ambaye ni mfungaji hatari kabisa, mfungaji wa kati. Tunafahamu kwamba Chris Mutshimba Mugalu amekuwa na changamoto nyingi katika masuala ya kiumaliziaji, amekuwa akiweza kupata nafasi lakini nafasi chache ambayo amekuwa akiweza kuzitumia. Wameweza kushuhudia msimu uliopita wanasimba walikuwa hawamtaki, lakini kocha bado alikuwa akianza kumpatia nafasi. Sasa huyu jamaa sifa yake moja ya kwanza unaambia kwanza ni mrefu, amekwenda hewani. Pia nafasi ambayo anacheza ni mshambuliaji wa kati pale pale namba 9 ambao alikuwa akiweza kucheza Chris Mutshimba Mugalu, wakati mwingine kucheza 10. John Bocco alipoweza kurudi uliweza kumuona akicheza 9, lakini huyu jamaa yeye atakuwa anacheza 9 pale. Kwa hiyo kuna hatihati pale Bocco na yeye pia akaweza kuzurika. Mtu mwingine hapa nazungumzia sifa yake nyingine, unaambiwa kwamba huyu jamaa amecheza klabu kubwa kabisa, pamoja ameweza kucheza timu ya taifa ya Ghana. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi sasa hivi wanachukua viwango, hawachukui tu, unaambiwa kwamba anachukua na mchezaji mwenye sifa. Ametokea klabu ya Experience ya kule nchini Tunisia. Huyu jamaa amezaliwa mwaka 1996, ni tarehe 10 ya mwezi wa 8. Sasa hivi ana miaka 25. Kwa hiyo unaweza kushuhudia moja kati ya vijana wakongwe kabisa, wakomavu kwenye soka la barani Afrika, na hiyo yote unaambiwa kwamba ni kwa ajili ya kuweza kumfanya kuongeza nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Pia CEO ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ni kweli tumemalizana na klabu ya Experience, tunafanya maboresho kikosi kwa ajili ya klabu bingwa, tunahitaji watu wenye uzoefu zaidi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo unaona kwamba target ni kwamba kweli Simba wamezamilia kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa